Semi zinazohusisha wanyama, sehemu ya kwanza. Msemo wa kwanza, miguu ya bata. Miguu ya bata ni miguu bapa inayoelekea kando ambayo humfanya mtu atembee kama bata. Matumizi ya msemo, miguu ya bata inaweza kurekebishwa kwa kufanya mazoezi mahususi utakavyoelekezwa na daktari. Msemo wa pili, macho ya chawa. Macho ya chawa ni macho madogo sana. Matumizi ya msemo, Maria alilia wakati watoto wenzake walimcheka eti ana macho ya chawa, hadi mwalimu alipoingia darasani na kuwarudi. Msemo wa tatu, kinywa kama chewa. Chewa ni samaki mkubwa wa baharini mwenye kichwa kipana na kinywa kikubwa. Kinywa kama chewa ni kinywa kikubwa. Matumizi ya msemo, huyu ana kinywa kama chewa, huweza kugugumiza soda ya lita 1 kwa sekunde 10. Msemo wa nne, kuwa chiriku au kuwa kasuku. Chiriku na kasuku ni ndege wenye maneno mengi. Kasuku anaweza kumuiga binadamu asemavyo. Kuwa chiriku au kuwa kasuku ni kuwa wasema maneno chungu nzima kila wakati. Matumizi ya msemo, wanafunzi wa gredi ya 5 wamekuwa chiriku au kasuku siku hizi, kelele mtindo mmoja. Msemo wa tano, fuga chui. Chui ni mnyama mkali wa porini wala hafugwi hivi hivi. Kufuga chui ni kufanya jambo ambalo huna habari litakuletea hatari baadaye. Matumizi yake, Jona alidhani Musa alikuwa rafiki yake wa dhati, kumbe kafuga chui. Musa alimuibia mali yake yote na kutokomea. Msemo wa sita, kumbatia chui. Kumkumbatia chui ni kuwa na uhusiano na adui au mtu muovu, au kuamua kufanya kitendo ambacho kitakuja kukudhuru baadaye. Matumizi yake, Juma hakujua amemkumbatia chui alipoamua kuandamana na vijana wale malevini, nusura afe baada ya kutiliwa unga. Isitoshe, aliporwa pesa zote alizokuwa nazo na simu yake ya mkononi. Kutiliwa unga ni msimu, yaani kutiliwa dawa za kulevya katika kinywaji. Mate ya fisi ni msemo wa saba. Kutokwa na mate mengi baada ya kuona kitu unachotamani ni ishara ya ulafi au tamaa. Fisi anaaminika kuwa mnyama mlafi. Mate ya fisi ni tamaa nyingi ajabu. Matumizi yake: waepuke marafiki wenye mate ya fisi. Hawana miiko, wanaweza kukupokonya ulichoshika mkononi. Msemo wa nane, kuwa jeta. Jeta ni konokono wa baharini ambaye hukwamilia miambani. Kuwa jeta hutumiwa kwa maana ya mtu mzembe ambaye huwatumatuma watu kumletea hata vitu ambavyo vipo karibu naye badala ya kuinuka akajichukulia mwenyewe. Matumizi yake: dadangu amekuwa jeta, kazi tu kunituma nimletee vitu ambavyo anaweza kuvichukua mwenyewe maana viko pua na mdomo. Msemo wa tisa, jimbi kukimbia difu. Ndifu ni sehemu yenye nyuzinyuzi inayoshikana na kizao cha makuti ambayo hutumiwa kama kichunjio na pia sehemu ishikanayo na nazi ambayo ina matumizi chungu nzima. Ndifu ni kitu chepesi ambacho hakipaswi kutisha. Jimbi kukimbia ndifu ni hali ya kuogopa kitu ambacho hupaswi kukiogopa maana wewe ni shujaa. Matumizi yake: lile jitu la mitaruma minne liliruka juu baada ya kumuona panya. Tukacheka jimbi kukimbia ndifu. Msemo wa 10, jimbi au jogoo la kwanza. Jimbi hulia kuashiria kunakaribia kucha au kumekucha. Hutumiwa kama ishara ya mapambazuko au alfajiri. Jimbi laweza kutoa mlio kuanzia saa 8 usiku kutegemea maeneo. Jimbi la kwanza basi ni mapema sana kabla ya mapambazuko. Matumizi yake: yeye huamka jimbi la kwanza Kujitayarisha ili kuepuka msongamano wa magari kuingia jijini asubuhi. Msemo wa 11, fanya kipi. Kipi ni ukucha wa nyuma katika mguu wa jogoo ambao huwa mkubwa kadri jogoo anapokomaa. Hutumiwa kulinda na kupigana. Pia huitwa kikwaru. Kufanya kipi ni kujihisi mkubwa, hodari na maarufu kupita hali halisi. Matumizi yake: mamangu alimwambia kakangu kuwa amefanya kipi maana hakuwa akifuata ushauri wake tena baada ya kumaliza masomo ya shule ya upili. Msemo wa 12, kuwa jogoo na tembe. Tembe ni kuku aliyefikia umri wa kutaga mayai lakini bado hajaanza kutaga mayai. Kuwa jogoo na tembe ni kuwa watu wa kufuatana kila waendapo. Matumizi yake: Jabari na mchumba wake wamekuwa jogoo na tembe. Ukimwona mmoja usimtafute mwenziwe, atakuwa karibu tu. Sehemu ya pili i njiani yaja. Semi zinazohusisha wanyama wengine. Usipitwe na uhondo. Asanteni.